Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Rebecca John mwenye umri wa miaka 30 amefariki dunia kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali eneo la kichwani na mume wake wa ndoa aliyefahamika kwa jina la Isaac Kamajala mwenye umri wa miaka 32. Mwili huo ulipatikana siku ya Julai 2 mwaka huu 2025 katika shimo la choo lililopo karibu na nyumba ya wanandoa hao mtaa wa Nyerere Mpunguzi jijini Dodoma baada ya polisi kufukua. Akizungumza mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere Mpunguzi jijini Dodoma, Haruni Zakayo, amesema aliitwa na mtuhumiwa Juni 29 mwaka huu 2025 na kumpatia taarifa kuwa mke wake ametoroka tangu saa 3 asubuhi. Amesema Isaac alimueleza kuwa amejaribu kumtafuta katika vilabu vya pombe zaidi ya kimoja na kwa majirani alipoelezwa na mtoto kuwa amekwenda bila mafanikio.
Kwa jina naitwa Eudia Bwanga Matonya, ni balozi shina namba 10. Pale pale mimi ni jirani, afu ni mkwe wangu yule mkwe wa kaka yangu ambaye ni mtoto wa mama mkubwa. Isaac kama ni mwanangu, siku ya Jumapili saa 5 kaja kwangu. Shangazi, shangazi, nina shida na wewe ikiwa kama ni balozi na mimi karibu. Akaja akakaa pale. Alipokaa hapo akaanza kujieleza kwamba shangazi, mwanao ameondoka, ambaye ni mkweo Rebeka ameondoka, ameenda wapi? Wanasema akaenda kujumuia pombe. Nami au mmegombana kwa sababu we kila mara una ugomvi na mke wako mpaka tumeshughulisha tumechoka. Akasemaje, hapana, hatujagombana. Nami basi kama ni saa 5 subiri, atakuja, bado anatafuta huko pombe, atakuja tu. Basi akasema kama na mimi naenda kwanza kwa mwenyekiti. Akasemaje, naenda yeye na kwa mwenyekiti, lakini taarifa si umepata? Ni haya. Huyo basi akainuka akafanyaje? Akatoka. Nimekaa pale, nimeondoka mie kama saa 9 hivi. Napita hapa, nyumba yangu iko hapa. Niende dukani ndo nikamkuta. Amerudi, akasemaje bado. Na mimi basi mtakuwa mmegombana. Akasema hapana shangazi. Basi akainuka, kaingia ndani. Na mimi nikapita zangu. Aya, kesho yake siku ya Jumanne, imekuwa Jumanne, Jumatatu hatukuonana, Jumanne kaja kuna mtoto mmoja walikuwa nakaa naye hapa anaitwa Jose. Jose, shangazi yako huko nimemkuta wamekaa hapa hapa, shangazi yako huko amefika. Mpaka sasa hivi wanasema hapa nyumbani hayupo. Akasemaje kule kwetu hajafika. Alafu yeye tena kainuka huyo kaondoka. Basi ikawa tunaulizia labda amejificha pengine, kwa sababu ugomvi wao ni wa mara kwa mara. Aya, leo asubuhi niko pale nyumbani nakoroga koroga mami pombe pale, naona katoto kanakuja kuniita, unaitwa kule. Wapi? Kwa Isaac, kuna nini? Sijui maaskari tu wako wengi. Na mimi isije akawa Isaac ameua. Kumbe ni kweli. Basi nilipokuja hapa ndo tukaitwa viongozi, tukasimama hapa, tumepata ripoti kwa kila mtu, tumeingia huko, ameenda kuonyesha alipomuulia na alipokwenda kumfukia na jembe kaonyesha ndani. Hapo ndo akanichukua mimi nikaondoka na askari mmoja, nimeenda kutoa maelezo huko, tumekaa kama masaa 3. Ugomvi wa Isaac ni wa mara kwa mara, alikuwa anampiga mke wake. Awamu ya mwanzo mwenyekiti wetu huyu aliyestaafu aliwahi kumkamata akampeleka kwenye kata, alilala amefungiwa huko. Haya, juzi juzi tena huyu mwenyekiti huyu naye anakimbilia kwangu, akija kwangu na mimi naenda kwa mwenyekiti, tumechoka kusikiliza, naye kamchukia kamfungia huko, kashinda huko, umempa adhabu. Lakini Isaac ni kila siku ilikuwa yeye na ugomvi na mke wake. Akienda tu kwenye pombe anasema katafute hela, akienda kutafuta tena anakuja mara ananyang'anywa, mara yani ilikuwa ni kero kwetu, kama ni kero Isaac. Sasa mpaka ametimiza ameua.
Kwa majina naitwa Haruni Ndaru Kamaja. Mimi ni baba mdogo wa mtuhumiwa. Nakumbuka taarifa ya ugomvi wa Rebeka na Isaac. Nilikuja kupata taarifa kwa siku ya Jumatatu, lakini sio nilipata taarifa kwa watu.
Kwamba Rebeka ametoroka hapa nyumbani, ila yeye mwenyewe Isaac, japokuwa mimi ni babake mdogo, hakuniambia lolote. Lakini baadhi ya watu wakawa wamemshauri kwamba apige simu kule kwa wakwe zake ili kujua kwamba huyu Rebeka atakuwa amefika kule ama la. Na sina kumbukumbu kama taarifa alishawapelekea, na sina kumbukumbu kwamba alienda kuripoti na ni polisi, ila nachokumbuka kwamba nilipata taarifa kwa watu kwamba Rebeka ametoroka, lakini watu wakawa wamemshauri kwamba achukue taratibu kama kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Unaona. Kwa majina naitwa Haruni Ndaru Kamaja. Mimi ni baba mdogo wa mtuhumiwa. Nakumbuka taarifa ya ugomvi wa Rebeka na Isaac. Nilikuja kupata taarifa kwa siku ya Jumatatu, lakini sio, nilipata taarifa kwa watu kwamba Rebeka ametoroka hapa nyumbani, ila yeye mwenyewe Isaac, japokuwa mimi ni babake mdogo, hakuniambia lolote. Lakini baadhi ya watu wakawa wamemshauri kwamba apige simu kule kwa wakwe zake ili kujua kwamba huyu Rebeka atakuwa amefika kule ama la. Na sina kumbukumbu kama taarifa alishawapelekea, na sina kumbukumbu kwamba alienda kuripoti na ni polisi, ila nachokumbuka kwamba nilipata taarifa kwa watu kwamba Rebeka ametoroka, lakini watu wakawa wamemshauri kwamba achukue taratibu kama kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Unaona. Kumbe maafisa polisi tayari walikuja usiku, kwa sababu walikuwa wamepewa taarifa na raia mwema kwamba huyo Isaac alikuja kutoa taarifa kwamba amepotelewa na mkewe, lakini taarifa hizo sio za kweli. Taarifa iliyo ni ya ukweli kwamba inasadikika kwamba alimuua mkewe alafu akamfukia kwenye shimo la choo. Kwa hiyo walichokikuta kule ndani, walichokiona, walikuja kutuambia kwamba wamejiridhisha kwamba amewaonyesha kwamba sehemu alipomfukia Rebeka, ila hawawezi kufukua mpaka wakapate kibali cha mahakama. Ugomvi wao ni wa mara kwa mara, mara nyingi, yani tukijitahidi kumwambia kwamba enzi za ugomvi sasa hivi sio. Ugomvi ilikuwa zamani, na zaidi zaidi ilikuwa wivu wa mapenzi.
Kwa majina anaitwa Hamisi Haruni Zakayo. Siku ya Jumapili majira ya saa 9, mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa wa Nyerere. Majira ya siku ya Jumapili majira ya saa 9 alasiri, mtuhumiwa aliniita nikiwa natoka mazingira nyumbani kwangu naelekea tembea huko. Akaniita mwenyekiti, nikasimama, akaja anakimbia. Alivyofika, cha kwanza aliniambia, mwenyekiti, samahani, nataka nikupe taarifa kwamba mke wangu ametoroka. Nikamuuliza ametoroka mazingira gani? Akaniambia yeye alitoka asubuhi saa 12 akaenda shamba kumwagia. Alivyorudi saa 3 asubuhi akakuta mwanamke hayupo nyumbani.
Alivyowauliza watoto wakamwambia kwamba kaenda kwa jirani kwenye pombe. Kakaa mpaka saa 4. Ilipofika saa 4 bado hajarudi, akabidi afuatilie kwa jirani akamwangalie, akakuta kwamba hayupo. Alipomkuta hayupo, akarudi kuuliza uliza, akauliza kwamba pombe imeiva wapi sehemu nyingine, akapata sijui kwa jirani gani kuna pombe, ikabidi aende. Alivyoenda mazingira yake hakumkuta. Alimpiga mke wake na akamfukia kwenye shimo la choo. Naomba mfanye taratibu za kufuatilia, mtabaini, mkachunguze, mtabaini hilo tatizo. Mkuu wa kituo ndo akatoa taarifa hiyo, wananchi wote wakabidi wasikitike sana kwa hiyo taarifa. Baada ya hapo wakamnyanyua mtuhumiwa, tukaingia naye ndani, akaanza kuonyesha kimoja hadi kingine. Wakamuuliza ehe, tukio lilianzaje? Akasema yeye alikuwa kwenye mpira, alirudi majira ya saa 6 usiku. Alivyofika akawa anaona kagizagiza kwenye hii nyumba kwa nyuma, yani kwa nje pale, akawa anaona kama kagizagiza fulani, yani kama kuna watu. Baadaye alivyowasha simu kumulika hivi, akaona kuna watu, mke wake kalala na mwanaume kalala juu. Alikuwa na lifimbo fulani, yani ni mpini wa jembe. Akataka, alivyokuwa anadai, akataka ampige yule mwanaume wa juu. Alivyofanya hivi kichwa, lile fimbo likafikia kwenye kichwa cha mke wake, na hatimaye umauti ukamfika, na ndo akafanya zoezi la kufanyaje, la kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo. Maaskari wakaanza kumhoji pale, tukaingia naye ndani, akaenda kuonyesha hilo limpini alilotumia, na tukaenda mpaka sehemu ya tukio pale alipomfikia, akaonyesha kwamba ni hapa. Basi mkuu wa kituo akasema hatuna mamlaka ya kufukua huu mwili kwa vile ushafukiwa, mpaka tukaombe kibali mahakamani.
Kwa majina naitwa Peter Amri Robert, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nyerere, kata ya Matumbulu, halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa masikitiko makubwa tulipokea taarifa asubuhi kupitia kwa polisi kata kwa tunahitajika eneo la tukio na viongozi wa jeshi la polisi kwa ngazi ya wilaya watakuwepo. Mimi pamoja na mwenyekiti wangu kwa ushirikiano na polisi kata ndugu Gwanto Kabuje tulifika eneo la tukio, tukamkuta mkuu wa polisi wilaya pamoja na mkuu wa kituo cha polisi Dodoma Kati wakiwa hapa pamoja na mtuhumiwa Bwana Isaac Kamajaa ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya mkewe. Baada ya kufika hapa, maafisa wa jeshi la polisi walitoa maelezo, wakatueleza tukio lililopo lililotokea katika mtaa wetu wa Nyerere. Kwa masikitiko makubwa, hatukuwa na namna ya kuweza kubadilisha kilichotokea, japo ni kitendo ambacho kimeleta simanzi na majonzi makubwa katika mtaa wetu wa Nyerere, kwa sababu aliyeuawa ni ndugu yetu, mwananchi mwenzetu na mkazi mwenzetu. Na sio tu kuuawa, bali ameuawa kikatili. Taratibu zingine ziliendelea ikiwemo ukaguzi kupitia ushirikiano wa mtuhumiwa ambaye ni Bwana Isaac Kamajaa, uongozi wa kata ya Matumbulu mtaa wa Nyerere pamoja na maafisa wa jeshi la polisi. Kwa maelezo ya mtuhumiwa, chanzo ni wivu wa mapenzi. Kwa mtuhumiwa, kwa maelezo yake anadai amemfumania, ni fumanizi, amemfumania marehemu akiwa na bwana ambaye jina tunalihifadhi. Alivyomfumania akaamua kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho ni kinyume cha taratibu na kanuni za nchi yetu. Akajichukulia sheria mkononi, kaanza kumwadhibu, kitendo kilichopelekea umauti wa marehemu.